Karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michezo ya Klabu Bingwa Afrika ambayo inatarajiwa kuanza Februari hii mwaka 23, ambapo timu nyingi zimekuwa ziko kwenye maandalizi. Tumeshuhudia Al Hilal wamekuja katika nchi yetu kwa ajili ya maandalizi kuelekea michuano hii ya klabu bingwa, lakini pia Yanga, Simba nayo wameanza maandalizi yao kuelekea michezo hii ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, ambapo siku ya tarehe 11 Simba atakuwa akikichafua na Horoya FC ambayo itakuwa ni mechi ya kwanza ya Simba kwa upande wa klabu bingwa kwa msimu huu, ambapo ataanzia ugenini na siku hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 11 Jumamosi Februari hii, na itakuwa ni siku ambayo wanatamani kujua mengi, lakini najua utakuwa una maswali mengi unajiuliza, Horoya FC au Horoya Athletic Club itakuwa ina historia gani? Una maswali mengi unatamani kuijua kwa ufupi, basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho tuweze kuidadavua vizuri Horoya Athletic Club ambayo inatarajiwa kuvaana na Simba hapo siku ya tarehe 11. Kwanza, club hii inapatikana nchini Guinea ambapo iliweza kuzaliwa mwaka 1975 ambapo inashiriki katika ligi 1 Pro katika upande wa ligi za huko inaweza kucheza katika ligi ya 1 Pro, lakini pia ni timu ambayo imekuwa located na Conakry Guinea, lakini pia ina uwanja wake ambao unajulikana kwa jina la Stadio 28 Septembre, lakini pia meneja wake ni Lamine Ndiaye, president wao ni Antoine Saul, lakini pia inashiriki katika mashindano ya CAF Federation, lakini pia inashiriki kwenye Guinea Champion Nationality, na hizo ni baadhi ya ligi ambazo hii timu inaweza kucheza katika michezo, inaweza kushiriki kama timu. Lakini pia tukishuhudia michezo ambayo imeweza kuchezwa na Horoya kwa siku chache hapa, tukiwa tunaangazia kuanzia Disemba 7 mpaka hiyo leo ambapo tunaendelea kudadavua. Orlando ani Horoya wameweza kucheza michezo zaidi ya 10 na cha kustajabisha michezo yote wameweza kupata ushindi. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Flamio Olympique pamoja na Horoya ambapo aliweza kumaliza mchezo uliweza kumalizika kwa Horoya kushinda goli 1-0. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni wa Horoya dhidi ya Sangared ambapo waliweza kupata ushindi wa goli 2-0, ilikuwa ni Disemba 11. Lakini Disemba 25 Skayo pamoja na Horoya waliweza mchezo kumalizika kwa Horoya kupata ushindi wa goli 1. Lakini Disemba 30 Horoya na AS Kaul waliweza kutoa suluhu ya goli 1-1. Lakini Januari 8 mwaka huu Leonas pamoja na Horoya aliweza kupokea kichapo cha goli 1. Lakini Januari hii tarehe 15 Horoya dhidi ya Afya aliweza kupokea kichapo cha goli 1. Lakini pia Januari 21 Horoya dhidi ya Sequential aliweza kutembeza kichapo cha goli 4. Ni namna gani alikuwa amejipanga. Na mchezo mwingine ambao unategemewa kuwa ni wa Horoya ni wa CAF ambao unatarajiwa kupigwa Februari 11 ambapo atakuwa akimkaribisha Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika ambayo yanatarajiwa kufanyika mwaka huu. Kwa hiyo ukiangalia kwa rekodi zake kwa michezo 6 ambayo wamecheza kabla ya mchezo wa klabu bingwa, wameweza kucheza michezo 6, wameshinda michezo 4, lakini pia wameweza kupoteza michezo miwili. Ni namna gani ukiwa unaangalia ni kikosi ambacho kiko kwenye mfumo mzuri, kwa maana ukiwa unaangalia wachezaji wao, lakini pia confidence ambayo watakuwepo nayo, kwa maana ni timu ambayo imekuwa inafanya vizuri, kwa sababu kwenye mechi 6 kushinda mechi zote hizo, basi inakuwa inakupatia wasaa mzuri wa wewe kuweza kujua ni namna gani unaweza ukapambana na adui yako au namna gani unaweza ukawa umejipanga vizuri. Horoya sio timu ya kubeza katika mashindano haya, na huenda tukashuhudia kabumbu safi kutokea Guinea siku hiyo ya tarehe 11 ambapo Simba hatakuwa amealikwa kwenye mchezo wa klabu bingwa Afrika. Ijulikane tu Horoya ni timu ambayo inapatikana Guinea, lakini squad yake ina wachezaji ya 31. Average ya wachezaji wengi ni umri wa miaka 26, lakini pia nationality team huwa inachangia wachezaji wanne kwenye upande wa timu ya taifa ya Guinea, lakini pia wana uwanja wao ambao unapokea watu 25,000. Ni uwanja tunaweza kusema ni mdogo kwa uwanja wetu wa Mkapa kama mara mbili au mara tatu.
Kwa hiyo ni namna gani hiyo wanaonesha, lakini pia imekuwa na wachezaji wengi ambao ni wa kigeni, wamekuwa na wachezaji wengi wa kigeni, hivyo wanakuwa wanaangalia ni namna gani ya kuhakikisha wanashinda na kupata kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo Horoya sio timu ya kuibeza kiujumla, ni timu ambayo tunabidi tuiheshimu kuelekea mchezo wa klabu bingwa ambao unatarajiwa kupigwa hapo siku ya tarehe 11 Februari mwaka huu. Itakuwa ni mechi ya klabu bingwa ya Afrika. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Sina la ziada, ulikuwa nami Ngoso Brian. Until next time, nikutakie tu wakati mwema wa vipindi vingine. Asanteni sana.